المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma jambo la pili au nukta ya pili ambayo ni wajib juu ya Muislamu katika amri aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahabbatuhu, kuipenda amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana yampasa Muislamu awe atapenda kila alichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukichukia kila alichokatazwa na kuharamishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika taaliq ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah kwenye nukta hii akataja faida ambayo tulisema tutaisoma leo katika maneno ya Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake adhimu Madarij as-Salikin, al-asbab al-jaliba lilmahabba, sababu zinazompelekea mja kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyapenda yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hiya 10, sababu 10 ameziorodhesha al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, sema ahaduha qira'atu al-Qur'an bit-tadabburi والتفهم لمعانيه وما أريد به, kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia na kufahamu maana yake na makusudio yaliyokusudiwa katika maneno unayoyasoma ya Allah subhanahu wa ta'ala. كتدبر الكتاب الذي يحفظه العبد ويشرحه ليتفهم مراد صاحبه منه, kama vile mtu anavyozingatia kitabu ambacho amekihifadhi kusherehesha mja, uwe utafahamu makusudio ya yule mwandishi wa kitabu kama kile. Qur'an ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu akiyazingatia kwa kweli yamsukuma katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia mfano wa aya ya sura al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani ni yenye kuongoza kwa kile kilichokuwa bora na kilichonyooka kabisa. Kwa hivyo ukiisoma Qur'ani utakuta kila mwongozo ulioko ndani ya kitabu cha Allah ni mwongozo ulio bora kabisa. Al-Imam Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullah, sahibu Adwa' al-Bayan, alifasiri hii aya peke yake katika mujallad mzima, akieleza mambo mengi katika Uislamu ambayo yameamrishwa na faida kubwa zilizoko ndani yake. Mengi ameeleza kuonyesha namna gani Qur'ani imempa mwongozo wa kile kilichokuwa bora Muislamu. Kwa yeyote mwenye kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia na kufahamu maana yake, Hilo litampelekea yeye katika kuyapenda maamrisho ya Allah, na bila shaka kwanza kabisa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. الثاني التقرب إلى الله بالنوافل بعد الفرائض، فإنها توصله إلى درجة المحبوبية بعد المحبة. التقرب إلى الله بالنوافل بعد الفرائض، kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sunna, kwa mustahabbat baada ya faradhi. Bimaana baada ya kuswali swala za faradhi pia uswali swala za sunna, baada ya kuifunga funga ya faradhi kadhalika uwe wafunga funga ya sunna, na katika ibada mbalimbali ujikaribishe kwa Allah kwa kutekeleza ibada ambazo zimependekezwa kwa Muislamu kuzifanya. Hili jambo humfikisha Muislamu katika daraja ya al-mahbubiyya, bimaana kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada al-mahabba, haitoshelezi kuwa mja ampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ibra ni kuwa je, Allah akupenda? Sababu ukitizama Mayahudi na Manasara walidai hilo, waqalat alyahud wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Kwa madai yao ya kuwa wao wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikawa si ya kweli, pamoja na kuwa wao wapenda. Kwa waweza kuwa wewe wapenda lakini hupendwi. Hakuna mja katika waja wa Allah wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wampenda. Bimaana waweza kumpata mtu si Muislamu kwa mfano, lakini ukamwambia wampenda Mungu wako wewe, atakwambia nini? Nampenda. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi makafiri. Fa inna Allah la yuhibbu alkafirin. Sasa madai ya kuwa wapenda hayatoshelezi, ni kuwa je, wapendwa? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kwa kufikia daraja ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa sababu ni mtu kukithirisha kufanya ibada za sunna baada ya faradhi. Na hapa yatupeleke katika hadith inayojulikana kama hadithul wali, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Katika hii hadithi Allah subhanahu wa ta'ala kataja hadith qudsi, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Hata wacha mja kujikaribisha kwangu mimi na ibada za ziada juu ya faradhi za sunna mpaka nitampenda mja wangu yule. Kwa hiyo sababu ya pili ya mja mwanzo kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na yeye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kujikaribisha kwa Allah kwa ibada za nawafil za sunna. Athalithu dawamu dhikrihi ala kulli halin bil lisani wal qalbi wal amali wal hali, fanasibuhu min al mahabbati ala qadri nasibihi min hadha dhikr. Kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, kwa ulimi na moyo na matendo na ahwali zake zote. Kwa nasibu ya mja kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kadri ya vile atakavyomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo linafahamika. Mwanadamu akipenda chochote hukithirisha kukitaja chochote kile. Waweza kumwona mtu ampenda mtu tu fulani, ukaona kila wakati akizungumza amtaja mtu kama yule. Wengine hupenda wake zao hata akiketi na wenzake hivi, basi mke wangu, basi mke wangu, wewe tu loa, Wangapi washauri apenda ikitajwa chai, basi mimi mke wangu bwana kwa kupika chai. Haya basi jana bwana mtu akimaliza kuzungumza lile daku bwana, basi mke wangu jana kunani, ampenda, yuko hivyo. Sasa anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta adumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wakati utaji wa Allah uko katika ulimi wake na moyo wake. Na hili jambo kilitizama si kubwa, kwa kulitekeleza si jambo kubwa, kwa sababu kazi hapa ni ya ulimi na moyo, si kazi kubwa. Hakuna kuinua chuma juu wala kubeba mzigo wala kutembea wala, ulimi tu na moyo wako. Lakini ni wangapi katika watu wadumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi? Mtu aweza kuwa yuwatembea hana kazi yoyote ya kufanya, hana jambo lolote, atembea tu hivi, wala mtaji Allah subhanahu wa ta'ala, hata habari hana, ana fikra nyingi sana katika kichwa chake. Na wengine ukiona wazungumza peke yao ni shida zao tu, wazungumza na shida zao. Dah, sasa nitafanya nini jamani? Duh, jambo linipo. Wewe wafikiri afanya adhkar, kumbe azungumza na shida zake. Wako wengi hao. Mtu azungumza na shida zake. Mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Dumu katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, utampenda na pia utajishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila unapomtaja Allah ujue kuwa na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akutaja. Fadhkuruni adhkurkum. Kuna fadhila kama hii kwa unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye wakutaja wewe. Fa idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Kweli hivi wewe ikiwa Allah yuwakutaja katika nafsi yake, atakuacha mambo yako yaharibike? Hawezi kukuacha, atakuwa na wewe wakati wowote unapomhitajia, sababu daima umtaja. Kwa hiyo hii ni katika njia ya kumpenda Allah na wewe kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. الرابع إيثار محابه على محابك عند غلبات الهوى والتسنم إلى محابه وإن صعب المرتقى. Maneno makubwa sana. Kutanguliza anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile unachokipenda wewe, hata ikiwa matamanio ya nafsi yako yaghilibu katika upande wa kile unachokipenda wewe, uwe utatanguliza anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupanda mlima wa yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa ni ugumu kupanda mlima ule. Bimaana utangulize anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala hata kama nafsi haitaki. Nafsi ya kusukuma katika yale inayotaka, wewe enda kinyume, ukatanguliza yale anayoyapenda Allah subhanahu. Bila shaka huyu mja atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ukiwa nayo, mwanzo ni alama ya kuwa wewe wampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sababu ya wewe kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhamisu mutala'atu alqalbi liasma'ihi wa sifatihi wa mushahadatuha wa ma'rifatuha وتقلبه في رياض هذه المعرفة ومباديها. فمن عرف الله بأسمائه وصفاته وأفعاله أحبه لا محالة. Moyo kutizama na kufahamu majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, akazifahamu na kuzielewa kwa moyo wake, akawa azunguka na moyo wake katika mabustani ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani mwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake na vitendo vyake, hapana budi atampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kasome maana ya majina ya Allah, uangalie namna gani utakavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kasome sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, utaona namna gani utakavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Kwa kule kumsoma Allah ukajua majina yake na sifa zake ni miongoni mwa njia kubwa kabisa na sababu kubwa inayokupelekea wewe kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا كانت المعطلة والفرعونية والجهمية قطاع الطريق على القلوب بينها وبين الوصول إلى المحبوب. Na kwa sababu hiyo ikawa haya makundi ya bid'a yanayopinga majina na sifa za Allah, katika muattila wakanushaji wa sifa za Allah kina Jahmiya na wengineo, hawa ni kama wevi wa mabavu wanaowakatia watu njia kutokamana na kufikia kile wanachokipenda na kumfikia yule wanayempenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu angalia leo makhurafi na TV zao zile Ihsan, sijui TV gani za kikhurafi khurafi za upotofu, utakuta kuwa mazungumzo yao mengi pale wakiyazungumza. Kwa mfano, kuna mmoja azungumza muhadhara mzima, amzungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na kuwa yeye eti ndio wa kwanza alianza kuzungumzia kuwa tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu, na si kweli, lakini ndio alivyodai. Na pia tuweza kusema dhalika mablaghuhum min al-ilm, hapo ndio alipofikia yeye paka kwa Ibn Taymiyyah, kwa kuwa yomchukia tu basi. Lakini ukiangalia hili limezungumzwa katika Qur'an na Sunna na maneno ya salaf wengi tu huko nyuma kabla ya Sheikhul Islam. Sheikhul Islam haichukuliwi aqida kutoka kwake, aqida yachukuliwa katika Qur'an na Sunna, tena kwa fahamu ya salaf. Sasa ukija hapa kwambia na kuna sababu wao kugawanya hivi, wana siasa wa hii asma wa sifat. Hapa sasa kuna siasa hapa. Siasa nini? Hapa wataka kutuambia kuwa Allah yuko juu. Wewe wataka kusema yuko wapi? Wewe wasema yuko wapi? Asema yuko kila mahali. Haya, nakuuliza swali bwana, chooni. Allah yuko chooni? Ukisema ndio utakufuru. Na kwenye mapipa ya taka usemaje baba? Ah, kasoro huku, atoa dalili kasoro huku. Yuko kwenye ofisi yenu ya makhurafi. Ni hamuoni kama maneno yenu ni kufuru hii? Hii ni kufuru wazi. Taib, na nyinyi mnaosema kuwa Allah yuko juu, sawa, subiri hapo tukupe dalili ya kwanza. Aamintum man fis samaa an yakhsif am amintum man fis samaa sabbih isma rabbikal a'la yakhafuna rabbahum min fawqihim, na nyinginezo. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib tanzilun min ar-rahmanir rahim. Bali nyinyi juzi mlikuwa mkisherehekea kama mnavyodai kuwa ndiyo tarehe ya Isra al-Mi'raj, na si tarehe yake. Wasema Mtume sallama akaenda mpaka juu kuzungumza na Allah. Sasa kumbe mwazungumza visa hata mvielewi. Kwa nini aende juu akazungumza na Allah? Singebaki hapa hapa tu, siko kila mahali kwa dhati yake mnavyodai. Na ndio maana wanaoviona wakasema anayesema kuwa Allah hayuko juu itikadi yake ni ya Firaun. Kwa nini? Sababu Firaun ndio aliyesema ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Nijengee mnara mrefu, nataka kupanda juu kwenda kutizama Mungu wa Musa yuko huko, sababu Musa ameniambia Mungu wake yuko juu, nataka kwenda kutizama, mimi na hakika ni muongo. Kwa hivyo anayetuita sisi ni waongo katika hili, yeye ni sawa sawa na nani? Na Firaun katika itikadi yake. Na anayesema kuwa Allah yuko juu itikadi yake ni sawa na nani? Ya Musa alayhi salatu wassalam. Bali binadamu yoyote leo ukimuuliza barabarani, si Muislamu ambaye amtambua Allah kuwa yuko, wacha wa atheist wajiita warongo hao, nasema ambaye wajua, muulize Mungu wako yuko wapi, atasema juu. Makhurafi hawajui Mungu wao yuko wapi. Kasoro makhurafi tu hawajui Mungu wao yuko wapi. Almuhim, ashahid ni kuwa hawa wazuia watu katika kufahamu majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari yake nini?
Hatari yake imewapelekea baadhi yao akipatwa na shida hakumbuki kuwa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sami' mwingi wa kusikia, al-alim, mwenye ujuzi wa mambo yote, akaelekea kumuomba Allah. Bali wao wakawatukuza maiti wanaowaitakidi kuwa ni mawalii wa Allah kupita mipaka, mpaka ikawa dua sasa wawapelekea wale, kwa sababu Mola wao hajui sifa zake. Hawa ndio wanaowatambua kila wakikaa wao wazungumza wao tu, na wale wanaozungumza tauhid kila wakati waonekana wale ni watu kuleta furqa katika umma. Malakum kaifa tahkumun, ni wale wanaowafundisha haki ni muona ni wabaya, na wanaowafundisha batil waonekana mashaallah yusafiqun lahum. Kwa mfano, mmoja katika hawa khurafiyun asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua ghaib iliyoko mbinguni na ardhini, ajua kila kitu mpaka siku ya kiyama, kitu mpaka watu wa peponi wajua ni nani, watu wa motoni ni nani, ajua kila kitu, hakuna kitu ambacho hajui. Mimi nilikuwa siamini kama mtu aweza kuitakidi itikadi alafu ajiite Muislamu. Wallahi mara ya kwanza nimesikia kwenye TV Ihsan, pia hiyo TV. Asema ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, hivi hivi ajua vilivyomo mbinguni na ardhini. Sasa mtu kama huyu ana haja gani ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Atakia nini kumwabudu Allah wakati kuna binadamu ambaye ana sifa ile ile ya Allah? Hivi katika ilmu kuna tofauti gani baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa maneno haya kuna tofauti? Hakuna. Wallahi, amini usiamini, hii ni itikadi ya baadhi ya makhurafi, tena kwenye TV yao zungumza hivi. Tayib, na aya hii utaipeleka wapi? Najua kuna watu nikisema hivyo wakasirika. Ikiwa mara ya kwanza unisikia huwa utapasuka. Mimi niko hapa hapa, lakini kama ni batil tutaizungumza kwenye TV, sisi tuzungumza kwenye audio, hatuna video hapa, hatuna lolote. Utakwenda wapi na aya Allah, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah? Hii tuipeleke wapi aya? Utakwenda wapi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah subhanahu wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Aya hii aya utaipeleka wapi? Utakwenda wapi na aya Allah subhanahu wa ta'ala, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu? Hii utaipeleka wapi aya? Utakwenda wapi na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafatihul ghaibi khams la ya'lamuhunna illa Allah inna Allah 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hii aya utaipeleka wapi? Hizi aya zote itakuwa yani, lau kama kafiri ataka kumchallenge khurafi mara moja mgonganisha tu, mwatuambia Qur'ani igongani, mbona hapa naona wewe waitakidi hivi na hapa yasema hivi, umeoni mgongano? Si shagongana hiyo. Ndio ujue kuwa hiyo itikadi yako si ya haki. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja katika hadithi ya haudh kuwa kuna watu watazuiliwa kunywa katika yale maji. Fa aqulu ashabi, na hao wanaokusudiwa wale waliortadi waliopigwa vita Abu Bakar radhiyallahu anhu akiwa khalifa. Fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Hii hadithi yasema iko wazi, wewe hujui kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Fa aqulu suhqan suhqan lilladhina badalu wa ghayyaru ba'di. Lau kama Mtume sallam ajua ghaib, Allah asingemwamrisha kusema maneno walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Makuraish wamemchimbia mashimo Mtume sallam katika vita vya Uhud, akaanguka ndani ya shimo mpaka meno yakangoka.
Hakuona, amezibiwa lile shimo, akakanyaga akaanguka ndani ya shimo. Lau kama angelikuwa yajua ghaib Mtume sallam angejua hapa kuna shimo, asingeanguka ndani yake. Kwa hii ni katika ghulu na kupita mipaka. Yote imetolewa na nini? Kwa sababu ya hapa kutosoma tauhid na kuyajua majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama mtu angelijua hilo, wallahi moyo wako utaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kubwa na dogo lilonalo. Kikweli utaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. السادس مشاهدة بره وإحسانه وآلائه ونعمه الباطنة والظاهرة فإنها داعية إلى محبته. كشودليا وما والله juu yako, neema za Allah juu yako. Nafsi imeumbwa yampenda yule ambaye huifanyia ihsan. Nafsi imeumbwa hivyo. Kwa ukitambua neema za Allah na kuziona katika nafsi yako, bila shaka itakupelekea wewe katika kumpenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mitume wa Allah walikuwa wakiwakumbusha kaumu zao neema, fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun, zikumbukeni neema za Allah juu yenu ili mpate kufaulu. Wengi katika watu leo waishi na dhiki kwa sababu hawaangalii neema za Allah juu yao. Wengi waishi na dhiki. Mtu akiamka tu yaangalia yule ana nini na yule ana nini, mimi sina ile na ile, mimi sina ile. Haangalii neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Huwezi kudhibiti idadi ya neema za Allah juu yako. Kwa kule kushuhudia neema za Allah juu yako ni sababu kubwa ya kukupelekea wewe kumshukuru na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Asabi وهو من أعجبها انكسار القلب بكليته بين يدي الله تعالى. Ule moyo kunyenyekea na kudhalilika kwa ajili ya Allah na kuonyesha uhitaji wake kwa Allah, ukiwa na tamaa na kile kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo ukavunjika kabisa mbele ya Allah, ukajidhalilisha mbele yake, ni sababu ya kumpenda Allah, bali pia ni sababu ya kupendwa na Allah. Walaysa fi at-ta'biri an hadha al-ma'na ghair al-asma wal-ibarat. Ili jambo alifahamu isipokuwa anaokuwa nalo. Sasa hivi ukizungumza ni majina tu na ibara, lakini ule ukweli hili jambo ni adhimu sana, alijua ambaye ashalionja kujidhalilisha kikweli mbele ya Allah. Athamin الخلوة به وقت النزول الإلهي لمناجاته وتلاوة كلامه والوقوف بالقلب والتأدب بأدب العبودية بين يديه، ثم ختم ذلك بالاستغفار والتوبة. Kukaa faragha kwa ajili ya Mola wako katika wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku, anaposhuka Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya kwanza. Yanzilu rabbuna, Mtume sallallahu alayhi Mola wetu hushuka ila samai dunya, katika mbingu hii ya juu ya dunia, fi thuluth al-layl al-akhir, katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Huu ni wakati adhimu sana. Kwa Ibn Qayyim asema abakie mtu peke yake faragha katika wakati ule ili kuzungumza na Mola wake na kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wake usimame kwa ajili ya Allah, ajiadabishe na adabu za ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake. Kisha kabla ya kupambauka alfajiri, wa bil ashari hum yastaghfirun, aomba maghfira kana kwamba alikuwa amekesha katika dhambi, kumbe la, amekesha katika ibada, lakini bado ajiona ana upungufu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, amuomba maghfira. Hii ni katika sababu kubwa za kumpenda kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wewe kupendwa na Allah. Atasi'a, mujalasatu almuhibbin as-sadiqin waltiqatu atayib thamarati kalamihim, kukaa na wale wa kweli wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala, maana kukaa na watu wema na kuchukua katika matunda Ya maneno yao mazuri. Kwa ufupi, kukaa na watu wema. Kama yuntaqa ataibu thamar, kama vile mtu anavotunda matunda uchagua yale yaliyoiva mazuri kabisa. Kwa hiyo katika maneno yao wachagua maneno yale yaliyo mazuri kabisa. Wala tatakallamu illa idha tarajjahat maslahatu alkalam وعلمت أن فيه مزيدا لحالك ومنفعة لغيرك. Na wala usizungumze isipokuwa ukiona kuna maslaha katika kuzungumza kwako, na ukajua kuwa katika kuzungumza kwako kutakuwa na manfaa kwako wewe au kwa mwingine. Kwa kule kukaa na watu wema, kukaa na watu wa kheri ni katika sababu kubwa itakayokupelekea wewe kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Pale daima utakuwa kumbushwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile ukiketi na watu wa shari ni kinyume na hivyo, wazidi kukuweka wewe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe angalia mfano wa vikao vya watu wa marungi. Wajua walaji marungi hana raha ya kiketi peke yake, isipokuwa wengine akili zao zimeruka wakitembelea peke yao, lakini yuko tayari yeye kutoa gharama kwa mwenzake ili akae na yeye azungumze. Basi sikiliza hayo mazungumzo yanazungumzwa pale, ndio utajua kuna watu akili zao mbovu. Kisha kwambia si haramu. Wewe ukimwangalia iwasikitishe, mdomo umekatika huku. Mwanzo wa siku hizi wanaokula ya madude, afana Allah wa iyyakum, yaitwa nini haya, mogokaa sio. Wengi wa machizi, wengi wanashika uenda wazimu. Si muda mrefu nilisoma kwenye gazeti sababu kubwa leo inaowapeleka watu katika hospitali ya uenda wazimu zaidi ya 95% ni mogokaa hapa Mombasa. Siku mbili tu hivi zilizopita nimemuona bwana mmoja, namjua, kijana alikuwa kijana mzuri, basi kufuatana fuatana na watu hao waovu, piga magati kweli kweli shekhe. Ukimwona kwa mdomo mkatika katika na ile dude sijui kwa sababu ni shilingi 20, basi kila mtu hula na kila siku. Wallahi msalamu alaikum, vipi? Ankuwa kama mwenda wazimu. Hii nini hii jamani? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Na kuna watu wengine wasema ati ukizungumza wajua mambo haya, kuna watu bwana wakasirika bwana, wao ndio wala sasa wale kama wala waacha shekhe, utaokota makaratasi wewe kesho kutwa tu utaokota makaratasi ya nini? Ulali. Muangalie kila anayekula ile madude ana ugonjwa wa wasiwasi. Wallahi alazim, jaribu. Kila anayekula ile madude utamwona akizungumza tetemeka tetemeka, angalia huku mara huku. Una nini? Si ukale ma apple na zabibu? Kwa nini kula figili basi? Ama kama unkasirika sana, nenda kanunue spinach na mchicha kisha utafune hivi mbele za watu. Hatukwambii hushikwi na wazimu, wallahi alazim hushikwi na wazimu. Utaendesha vizuri, tumbo lako litakuwa salama kabisa. Jaribu uone. Si majani yote haya. Yani watu subhanallah, waacha kile kilicho na manufaa waenda kufuata madude hayana faida yoyote. Wewe muulize moja, faida gani wapata? Faida gani wapata kwa madude? Nasema ukikaa na watu waovu utakuishia katika hali kama ile. Hawa watu waovu watakaa na watu wasikae na wao mpaka wajione peke yao, wao ndo waje kwa watu wa kheri wabadilike. Lakini si watu kukaa na wao. Kakaa maskani tukupoteza umri ya akhira. Watu wafanya mambo ya maana, nyinyi mmekaa tu, hakuna faida yoyote mwaipata, la ya kidunia la ya kiakhira. Kwa hiyo kukaa na watu wema, mujalasatul muhibbina sadiqin. Al-ashir, kumalizia, mubaadatu kulli sababin yahulu baina alqalbi wa baina Allah azza wa jalla. Kila sababu inayokuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala au inakuweka moyo wako mbali na Allah, ujiepushe nayo. Bimaana ujiepushe na maasi, jiepushe na maasi. Kaa mbali na vikao ambavyo havina kheri. Na hakuna jambo baya kama kukaa na watu wa bid'a kabla watu wa marungi. Watu wa bid'a watakuchefua moyo wako, Watakuharibu wewe na wengineo katika watu waovu. Sababu yoyote inayokuweka mbali moyo wako wewe na Allah, inaozuia moyo wako kufikia kwa Allah, jiepushe na sababu kama ile. Biidhnillahi ta'ala utampenda Mola wako na utapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni sababu 10 amezitaja Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika asbab mtu akijipamba nazo biidhnillahi ta'ala atampenda kweli Mola wake na yeye atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. ثم ذكر المرتبة الثالثة إن شاء الله تعالى. المرتبة الثالثة مرتبة tatu au daraja ya tatu, mkabala wa amri inayokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.